Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika, kama kawaida tupo na Uncle G, mchambuzi wa masuala mbalimbali, uchumi, kijamii, siasa na mengineyo. Na leo tutakuwa naye hapa kujadili mada ambayo inasema watu ambao wanafanya kazi ya ukondakta warudi shule. Lakini nitakupa kwa ufupi kidogo kupitia mkurugenzi wa LATRA Johnson Katano amesema kuwa mamlaka hiyo inajiandaa kuanza kuwasajili makondakta wa daladala na mabasi ya mikoani ili kuboresha huduma hiyo kwa watumiaji, ambapo amebainisha kuwa atakayetaka kufanya kazi ya ukondakta hapa nchini Tanzania, anamaanisha ni lazima aingie darasani, asome, apate cheti na asajiliwe, ndipo awe na sifa ya kufanya kazi hiyo. Yaani makondakta lazima wapo kwenye huo mchakato na huo mpango wanaenda kufanya. Sasa nipo na Uncle G, lakini tunakumbuka Bwana Johansen amezungumza haya kupitia ITV katika kipindi cha Tuongee Asubuhi pale, kipindi cha asubuhi. Uncle G, nadhani umeipata mada na unazungumziaje kwanza kuhusiana na huu utaratibu, kwa sababu tumeona makondakta na hii inahusu wa daladala mpaka wa mabasi ya mikoani.
Naam.
Tumeona makondakta wengi wakiwa ni hawajaenda shule kweli, lakini wanafanya kazi, wapo wanaofanya kazi vizuri, wapo ambao wana utaratibu mbaya. Lakini unazungumziaje kwanza kwa ujumla kwa upande wako, ili tuende kwenye mada moja kwa moja?
Swala hili bwana ni swala ambalo naona ni zuri kwa sababu abiria wamekuwa wakipata shida sana hususani kwenye daladala, kwa sababu unakutana na mtu amepata, yani anafanya ile kazi kwa sababu ya njaa, naweza nikasema sio kwamba labda ni kitu ambacho amekipenda kama taaluma nyingine, kwa sababu mfano unapokuta dereva, maanake dereva amepelekwa chuo, amesoma na alikuwa anaipenda kazi hiyo ya udereva, lakini kwa makondakta imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo, na ndio maana tunakutana pia na makondakta ambao wanakuwa ni wasumbufu pia katika daladala, kwa sababu mtu ametoka tu mtaani, kazi yake ni kupiga debe, bwana anko, shangazi, mjomba, unaenda hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama mtu atakuwa amepatiwa elimu kwamba labda unatakiwa kumkea
Mm. Mm.
abiria kwa mfumo huu na huu na huu, nadhani itasaidia kupunguza baadhi ya kero tunapokuwa katika usafiri huo wa umma.
Sawa. Kupitia mkurugenzi huu wa LATRA amesema kwamba hapo baadaye huu mchakato ambao upo na wanajiandaa kwamba awe na cheti, kuwa na cheti. Tumeona kwenye tasnia nyingi sana kumekuwa na hii shida, hususan tunazungumzia hata kwenye tasnia yetu ya uandishi wa habari imekuwa tunakumbuka kwenye serikali ya awamu ya tano iliyopita kupitia hayati John Pombe Magufuli walizungumza kwamba na waliweka utaratibu kwamba wamewapa muda waandishi wa habari ambao hawana vyeti warudi mashuleni wasome wapate vyeti vya waandishi wa habari, lakini level ikawa ni diploma. Kama hauna diploma basi uruhusiwi kuwa yani kukaa kama hapa mbele ya kamera kwenye maiki na kutangaza. Vipi kwenye mchakato huu unaona upoje? Kwa sababu kwenye upande wa waandishi wa habari tunaona mpaka sasa bado wapo wengi ambao hawana vyeti na hawana taaluma, hawana hiyo diploma, wanafanya kazi. Inaweza ikafanya kazi vizuri na ikasaidia kweli?
Unajua mambo kama haya yanaleta changamoto kwa sababu vijana wengi hawana ajira na wengi wamekimbilia huko katika taaluma ambazo wao wanaona wanaweza kujifunza juu kwa juu wakiwa tayari wanazifanya, japokuwa mtu ambaye ni professional na ni professional wanapokuwa wanafanya jambo basi kunakuwa kuna utofauti, na ndio maana tunaona katika tasnia ya habari kuna habari nyingi zinaandikwa ambazo ukizifuatilia kimantiki hazijafata yale maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu wanaoandika si waandishi wa habari ambao wamesomea, bali tuseme wameingia kinjanja, wao wanasema makanjanja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamejifunza juu juu.
Wamejifunza juu juu.
Kwa hiyo kwa upande wa daladala pia bado naona ni jambo ambalo ni mtambuka na linahitaji muda wa kutosha, linahitaji pia ufuatiliaji wa hali ya juu, kwa sababu Unaposema unawaondoa ghafla, tuseme unawaondoa ghafla makondakta wote ambao hawajasoma, mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba ni sawa kurudishwa shule.
Mm. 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 Wanarudishwa shuleni. Sio kuwaondoa.
Labda hapa kidogo kitu ambacho sijakifuatilia vizuri na kukipata, je, labda hii itakuwa ni short course labda ya wiki kadhaa, miezi kadhaa, au inakuwaje?
Wakasome. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaposema waende wakasome, kama usipoweka labda baada ya miaka kadhaa, bado inakuwa ni shida, kwa sababu utajikuta unawaondoa, alafu mwisho wa siku hakuna makondakta ambao wamesoma ukiwa umewaondoa.
Mm.
Labda kama wataweka mfumo ule wa kusema kwamba labda baada ya miaka 3 makondakta wote wawe wamesoma, kwa waende kusoma taratibu taratibu, inaweza ikasaidia.
Mm. Walichosema wao kama LATRA wanajiandaa kuanza kuwasajili makondakta wa daladala na mabasi yote mikoani ili kuboresha huduma, lakini vile mchakato wanatamani wawe na waende shule wasome na wawe na vyeti, lakini wataanza na mchakato wa kuwasajili. Ina maana kwenye kuwasajili hapo wanaanza na wale ambao wapo kwenye kazi, achana na ambao hawapo kwenye kazi.
Ni sawa,
Wanaanza na watu ambao wapo kwenye kazi, wanasajiliwa, baadaye wataweka mfumo wao mzuri wa jinsi wa kuwasomesha.
ni sawa, ndio maana ili tunalijadili hapa, bado halijaanza utekelezaji wake, lakini najaribu kuonesha picha ya mbele kwamba mfumo ambao unaweza ukawa ni rafiki ni kwamba wao wanaenda kusoma kidogo kidogo, wape miaka 3, 4 au 5 kabisa, wao wanaenda kusoma taratibu, kwa sababu wanapowaondoa inakuwa ni shida, kwa sababu najua Mwafrika watu wengi wamekimbilia huku.
Mm, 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 mm. Hawakusema wanawaondoa, wamesema wanawasajili, yaani watawasajili.
Ni sawa, nimekuelewa,
Ukisema wanaondoa hapo kidogo unaweka ukakasi, kwa sababu hata mwenyewe mkurugenzi hakusema kuwaondoa.
nimekuelewa.
Mm.
Unaposema kwamba unahitaji watu ambao wana taaluma tayari,
Wataanza kuwasajili na watu wenye taaluma.
ni sawa, nimekuelewa na nimemwelewa huyu mkurugenzi wa LATRA, nimemwelewa vizuri, lakini nachojaribu kukisema mimi ni kwamba mfumo ambao utakuwa ni rafiki ni kwamba wawasajili ni sawa, lakini watoe muda wa kutosha wa watu hawa kwenda kujifunza haya mafunzo na kupatiwa hivyo vyeti, kwa sababu kitu ambacho najaribu kusema sio kwamba nimesema watawaondoa, hapana.
Eh. Eh. Mhm. Mm. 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 Mm.
Yaani najaribu kusema mfumo ambao utakuwa rafiki, yaani najaribu kama kushauri, kama hili bado hawajalifikiria basi waliweke kwenye kichwa chao kwamba kuna umuhimu wa wao kutoa muda wa kutosha watu waende shule ili watakapokamilisha huu mchakato uweze kwenda vizuri.
Mm. Mm. Mimi naamini wataweka utaratibu mzuri, hususan hata ukiangalia kwenye tasnia ya habari, kipindi kile walitoa utaratibu, walipoingia tu Mheshimiwa JPM wakaweka muda, ilibidi uwe mwisho mwaka uliopita, si ndio? Nimeona umeongezwa sijui mpaka mwaka huu tena mwishoni, na naamini nao wataongeza muda. Sasa hawa ni makondakta, tumezungumzia hawa ni makondakta, kuna wapiga debe na mara nyingi tumeona wamekuwa wakipigiwa kelele kwamba waondoke vipi, wabaki makondakta, kwani makondakta hawana kazi? Kwani kwa nini wapiga debe? Na tunaona makondakta ndio huenda wakafanyiwa utaratibu kama mzuri. Hawa wapiga debe ambao ni vijana ambao wameona ni fursa ipo, wanakaa wanaita, japo gari imeandikwa labda Buguruni, Mbagala au Mwanza wapi, lakini bado wapo. Pia unawazungumziaje?
Unajua, unapozungumzia masuala ya usafirishaji ni masuala ya ushindani.
Mm.
Yaani watu wengi wameweka vyombo vyao vya usafiri barabarani, na sisi wa Afrika kidogo mifumo yetu ni tofauti na nchi za Ulaya, kwamba mtu anaweza akawa anaiona gari imeandikwa sehemu fulani, lakini asipohamasishwa kupanda ile gari anaweza asipande.
Mm. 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 Mm.
Lakini naona hii ni fursa ambayo wapiga debe kwao ni fursa, kwa sababu unaposema mfano labda ondoa wapiga debe wote, wanaenda kufanya kazi gani?
Mm.
Maanake unatengeneza kizazi kingine ambacho ni kama bomu nalipika, afu mwisho wa siku litakuja kulipuka. Kumbuka tumeshuhudia hata majuzi kuna mbunge mmoja alisema pale bungeni kwamba Tanzania ukiangalia asilimia kubwa wazee wastaafu wanarudishwa kwenye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Mfano utakuta labda mtu alikuwa ni brigadia mstaafu wa jeshi au kanali au nani, wameshastaafu.
Naam, naam.
Unajua mtu anapostaafu, nimetolea mfano hawa, lakini kuna wastaafu wengi ambao wapo makazini, yaani amestaafu huku anapewa nafasi nyingine.
Naam. Mm. Mm.
Sasa mtu anapostaafu maana yake ni kwamba akili yake imeanza kuchoka, Mwili wake umeanza kuchoka.
Mm. Mm. Mm.
Hasa unampa labda ukuu wa mkoa na ni mstaafu, lakini kumbuka akapumzike.
Kustaafu namaanisha akapumzike, si ndio?
Na kumbuka kuna vijana ambao wamesoma ambao wanaweza kukalia hiyo nafasi lakini hawana kazi.
Mm. Mm.
Na anakwambia Mwafrika wapiga debe wote sio kwamba hawakwenda shule. Kuna wapiga debe wana chuo kikuu wanapiga debe.
Mm.
Kwa sababu gani? Wamekosa kazi. Unaweza ukaambiwa nenda kajiajiri. Sawa. Utajiajiri kwa kutumia nyenzo zipi ambazo unazo? Mtaji hakuna.
Kwanza unaangalia anayekuambia yuko wapi, cha kwanza, ambaye kaajiliwa, amepewa ajira na hao vijana.
Unakuta mtu ni mbunge, yuko bungeni anakwambia vijana mjiajiri, wakati yeye mwenyewe ametafuta ajira kupitia hao anaowaambia kajiajiri. Kwa vitu vingine
Hatupingi kujiajiri, hatupingi kujiajiri, lakini
sawa, hatupingi kujiajiri, lakini mtu anaenda kujiajiri kwa mazingira gani?
mfumo ukoje? Mfumo wa kujiajiri umewekwaje?
Kwa sababu unakuta mtu anachukuliwa shuleni, anaenda nursery school akiwa na miaka let's say 5.
Mm. Mm.
Anarudi nyumbani akiwa na miaka 22, 23.
Na 3, 22 huko.
Ana cheti ambacho ni degree, karatasi, anakuja nalo mtaani afu namwambia kajiajiri.
Mm. Mm.
Anaenda kujiajiri wapi? Wakati hata wazo la kujiajiri hajapewa, bali alikuwa anaambiwa kwa mdomo. Na hata process za kujiajiri hazijui.
Mm. Mm. Kuna entrepreneurship inafundishwa lakini vyuoni.
Na ukiangalia Mwafrika, makaratasi ni tofauti na kufanya kwa vitendo.
Mm. Mm.
Umenielewa? Tanzania tunajifunza zaidi kwa maneno, sio vitendo. Umenielewa? Kwa hiyo tunaposema labda makondakta watoke wote, hawa nini wapiga debe watoke wote, wanachokitengeneza wanaenda kuwa watoto wa mtaani.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni mjadala, nipo na Uncle G, lakini nikukumbushe unaweza kuweka maoni yako hapo chini tukaenda sawa. Lakini vile vile wewe ambaye una biashara yako unajiuliza ni sehemu gani sahihi naweza nikaweka matangazo yangu na yakapata kuonekana na watu wengi zaidi, basi ni Simamia TV. Ukija hapa ama ukitupigia kwa kupitia namba yetu ambayo inapatikana pia WhatsApp, basi utawasiliana naye mtu kutoka Simamia TV moja kwa moja kabisa bila chenga. Yani ukituma message, ukimpigia yupo active muda wote, mtaongea vizuri. Lakini kwa wewe ambao una matukio ya sherehe, harusi, sijui kipaimara, send off na vitu vingine, hata sherehe za kusherehekea siku ya kuzaliwa, basi unaweza kututafuta kwa namba hiyo. Kwa mtu ambaye upo mkoa wa Kagera, Kabanga, Ngara, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini Tanzania kiujumla sio mbaya, inategemea, tutaelewana tu, mambo yatakuwa sawa. Uncle G, tuko tunaendelea kumalizia kujadili hii ni maongezi ambayo amezungumza mkurugenzi wa LATRA Bwana Johansen Katano, na kuhusiana na jinsi wanataka kuweka utaratibu, wanajiandaa kuweka utaratibu wa makondakta kusajiliwa, yani kutambulika, na maana kusajiliwa wanatambuliwa, lakini vile vile kuingia shuleni na kupata vyeti. Kauli yako ya mwisho ni ipi kwenye mchakato huu, na unawaambia nini sasa watu ambao wapo makazini muda huu ambao ni makondakta vile vile?
Kauli yangu kwa LATRA wenyewe, lakini pia kwa makondakta, nasema niwapongeze kwanza LATRA kwa kuja na wazo la namna hii, kwa sababu unapomsajili mtu inamaanisha katika mfumo anatambulika.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo anapofanya jambo lolote pia ni rahisi kupatikana. Lakini pia hii itapunguza baadhi ya kero ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Unakutana na kondakta mchafu,
Mm, mm, mm. Ya, na hii kilo ipo sana kwenye majiji majiji haya.
yani mchafu wa mavazi, mchafu wa mavazi.
Mm.
Unakuta kuna mwingine na mchafu wa lugha pia, lugha anayoitumia sio nzuri. Kuna wengine ni mchokozi, yani mkorofi tu, unapokuwa umepanda kwenye gari basi anapenda tu kuchokoza watu, kwa sababu labda wanakuwa wametumia hivyo vilevi, pombe na vilevi vingine.
Konda kalewa. Mm.
Kwa hiyo nadhani kama wametambulika pia inakuwa ni rahisi.
Mm.
Mfano labda umepanda gari fulani, kama umepanda gari fulani inajulikana kondakta ambaye amesajiliwa katika lile gari ni fulani.
Mm. Mm.
Kuna hata unapotoa labda taarifa kituo cha polisi kwamba umefanyiwa 1 2 3, ukitaja gari tu manake moja kwa moja yule mtu ni rahisi kupatikana, ni rahisi kupatikana na kuchukuliwa hatua kama amefanya kitu ambacho kiko kinyume.
Mm. Taarifa zake zinakuwepo kwa urahisi.
Kwa hiyo napongeza LATRA kwa kuja na wazo hilo, kwa sababu yako mambo mengi ambayo LATRA wanafanya, tunayashuhudia tunapopita kwenye hizi barabara, tunaona wanafanya mambo mazuri kuhakikisha kwamba abiria tunakuwa tuko salama tunapokuwa kwenye hivi vyombo vya Hususan vyombo vya moto vya umma hivi kama daladala, taksi, siku hizi kuna Uber bwana, lakini pia haya magari ya kwenda mikoani, mabasi.
Mm. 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 Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na tulikuwa na kipindi cha mjadala na tulikuwa tunajadili kauli ya mkurugenzi wa LATRA Bwana Johansen Kahatano, ambapo wamesema wao kama LATRA wanajiandaa kuweka utaratibu mzuri kuwasajili makondakta, lakini vile vile wawe na mfumo wa kwenda shule na kupata vyeti ndo wawe makondakta ambao ni makini kabisa. Mimi naamini utakuwa umeelewa na umefuatilia vizuri mjadala wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru sana, lakini itakuwa ni nzuri zaidi kama utaweka maoni yako hapo. Wewe kama mtazamaji wetu unazungumziaje kuhusiana na mjadala huu? Lakini utatuambia una comment ukitokea wapi, Tanzania ama nchi gani, basi itakuwa poa zaidi. Asante.